Azam TV imezungumza na mwenyekiti wa chama cha msingi cha ushirika AMCOS cha Shimondo, Mashaka Mwantepele, ambaye anaeleza undani wa tukio hilo.
Muda huo tulifanya muamala huo kama saa 5 kama sikosei. Yule manager akasema basi subirieni kama nusu saa zitakuwa tayari zimeingia kwenye akaunti ya huyu bwana Jose. Tulisubiria kweli pale kama nusu saa. Baadaye hela zile zilivyoingia kwenye akaunti tuliagana pale na kuondoka kurudi nyumbani. Wao wakawa wanaenda kupakia mzigo. Tulivyofika Mlowo, nilivyoshuka nikawasha pikipiki ndo nataka kuondoka. Alipiga honi kwenye gari, alikuwa amekaa kwenye gari. Alivyopiga kwenye honi nageuka, jamaa mmoja akasema wewe anakuita ni wewe. Nikarudi. Sasa naporudi akaniambia akasema, bwana Jose eti amemtelekeza Devi Mbeya, kwao hawajaenda eti Devi, Jose ameondoka, Devi amebaki. Ilipofika saa 2 kasoro, mlinzi alinipigia simu akasema, mwenyekiti, nani huyu katibu amekuja hapa mida ya saa 11 na gari ameiacha hapa, akaniachia funguo, akasema anaenda kuangalia mahindi, lakini hajaonekana tena mpaka sasa hivi. Nikasema unasema kweli? Anasema kweli. Amepandisha huko, anasema eh. Tulivyofika pale nikasema eh, nikafungua mlango. Baada ya kufungua mlango nikaiona ile pena ameangusha pale anapokanyagia miguu kwenye gari pale. Sasa naangalia hivi nikaona ile karatasi ameichomeka, ameikunja mara moja katikati, alafu ameichomeka penye kiti, kaandika pale, mke wangu naomba ulee hao watoto na mimi natangulia mbele ya haki. Akaandika rasilimali pale, akaandika pale chini kabisa, akasema mimi nakufa kwa ajili ya Jose, ametudhulumu hela.
Joyce Lianda, Azam News, Songwe.
Azam TV, burudani kwa wote.